Obey my command at all time. May the best man win. Shake hands, good luck.
It's knockout time. Seconds out of the ring, round number 1.
Yes. Sasa ni bumper to bumper, yale mapigano ama mapambano ya kimataifa naona yameongozana, na hili ni pambano jingine la kimataifa ambalo linakutanisha bondia ASEMAHLE WELLEM dhidi ya Emmanuel Martey, huyu bondia raia kutoka nchini Ghana, na pambano lao ni la ubingwa wa Afrika WBO, shirikisho la ngumi duniani, lakini kwa ukanda wa Afrika. Na nianze na Hamis Junior. Tumeona pambano lililopita, nalo lilikuwa la ubingwa wa uzito, ilikuwa ni la ubingwa uzito wa juu, lakini alikuweza kutamatika mara baada ya bondia mmoja kuweza kupata majeraha ya mkono. Tumepata tena nafasi ya kushuhudia pambano jingine la kimataifa ambalo linamkutanisha huyu raia mmoja ni wa South Africa, lakini anaiwakilisha Tanzania dhidi ya Emmanuel Martey kutoka Ghana. Ukiangalia profile ama sifa za mabondia hawa wawili, tuna pambano la aina gani mikononi mwetu usiku huu?
Mimi nafikiri moja kati ya bondia ambaye alianza kupendwa na Watanzania walio wengi ni ASEMAHLE WELLEM. ASEMAHLE since day anakuja kupigana na Twaha Kasim Kiduku, kama atakuwa tuna kumbukumbu vizuri, aliweza kupata ushindi, lakini haikuishia hapo tu, alipata sare mbele ya Sulemani Kidunda. Mtu chuma, mlingoti chuma anasema mwenyewe. Ni moja kati ya bondia ambaye ability ya kupigana ni kubwa, lakini mentality pia nayo ni kubwa. Anakwenda kupigana na bondia Emmanuel Martey ambaye sio mgeni hapa nyumbani Tanzania, alishakuja nyumbani Tanzania kupigana na aliondoka na ushindi. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanapafahamu vizuri, na sasa hivi ASEMAHLE WELLEM Tanzania ni kama nyumbani, kwa sababu anafanya mazoezi katika gym ya Mafia iliyopo pale Magomeni sokoni. So nafikiri ni buti nyingine tamu ya kimataifa, lakini all thing ni kwamba since July hatujamuona ASEMAHLE akiingia katika ring. Leo tunataraji kuona kile ambacho kimemfanya kae kwa muda mrefu, takriban miezi 4 hivi ameweza kukaa nje. Na mimi naweza nikasema kwamba Emmanuel Martey ni moja kati ya bondia mkubwa mbele ya ASEMAHLE. Kiumri ni mkubwa, lakini pia ki-experience, hata ukitazama buti ambazo amepigana haziwezi kumfikia ASEMAHLE WELLEM. Kwa hiyo ni moja kati ya buti ambayo tunataraji kuona ikichagizwa na mataifa mawili, lakini mmoja akiwa na mataifa mawili kwa mtu mmoja, nikimaanisha Afrika ya Kusini na Tanzania. Huyu ni ASEMAHLE WELLEM.
Na
Naam, ni raundi ya kwanza ASEMAHLE anatuonyesha IQ kubwa ya kuweza kubox, kwa maana kupiga huku anatembea. Na huyu jamaa Martey anaonekana ni bondia mwenye power yeah. Yani kuna ngumi amefanikiwa kurusha, ilikuwa ni right hand ambayo ilimkuta ASEMAHLE. Hajatoa ngumi nyingi raundi hii ya kwanza, lakini anaonyesha ni bondia mwenye nguvu kiasi gani.
End of round number 1 for a bout that is scheduled for 10 rounds, whereas the belt online is the WBO Africa Light Heavyweight Championship belt.
raundi ya kwanza imetamatika. Raundi ya kwanza imetamatika na hili ni pambano la kimataifa la
Fighting out of the red corner is
Emmanuel Martey pembezoni mwa ulingo ili aweze tumeona mpiga kwenye, ameteleza, na hiki ndio kitu ambacho refa alikuwa anajaribu kukiangalia.
Nice body punch. Yeah.
Majasho yakidondoka sana kwenye canvas inaweza kupelekea bondia kuweza kuteleza. Kwa hiyo alikuwa yuko sahihi kuambia mabondia aweze kufumua. Yep, imepita ile.
end of round number 3.
Hakupata vizuri.
Fight nzuri kwa kweli.
Naona kuna
This bout is
Zimeshapita. Hii hebu tujaribu kuoneshana uwezo, nini ambacho tumekuja nacho. Mwangalie ASEMAHLE akiguswa namna ambavyo majasho amekuwa yakiruka, na sidhani kama ni majasho, itakuwa ni maji ambayo ameyapata katika kona wakati amekwenda kupumzika ile dakika moja, na bado hakuja kuwa na ile boxing ama box box ambayo tungeitegemea kuiona. Kila mmoja amekuwa akijilinda, lakini sio kujilinda tu, anazuia asiweze kupata madhara hasa katika dakika hizi za mwanzo ama raundi hizi za mwanzo, kwa sababu raundi 10 ni nyingi shekhe.
Naam.
Unapoanza kupata score mapema sana inakuwa inakupa advantage, lakini wewe ambaye unapigwa inakuondosha kwenye concentration na kuendelea kuhimili. Unaweza ukapigwa raundi ya kwanza, ya pili, unaweza ukasema naweza nikaendelea kweli. So hata ile hype ya kuendelea kupambana ikapungua. Kwa hiyo kila mmoja anajilinda kutokana na hiyo sababu. Maybe kama asipopigwa knockout aweze kustahimili.
Nice body punch.
Yes, of course body punch nzuri sana.
Nice combination.
ASEMAHLE ameendelea kuwa mtulivu, mahesabu anapanga, akiwa anaendelea kutafuta madhaifu ya mpinzani wake Emmanuel Martey kutoka Ghana. ASEMAHLE amedondoka, refa anamnyanyua,
Aliguswa kwenye mkono.
anauliza vipi, uko vizuri? Anaambia niko vizuri. Tuendelee, anasema tuendelee.
Yes, haikuwa punch. Kwa hivyo ni sheria referee kuweza kuzifuta gloves sababu zimegusa chini.
Pambano yanaendelea, bado umakini ni mkubwa sana kwa pande zote mbili. ASEMAHLE akiwa anajaribu kumvuta vuta Manuel Martey aende sehemu ambayo anaitaka yeye, lakini Manuel Martey na yeye amekuwa mjanja. Anakwenda kwa tahadhari kubwa, anakwenda anapiga body punch afu anarudi, piga body punch afu anarudi, anapiga jebu anarudi.
Kuna kitu anakitafuta ASEMAHLE WELLEM, kana kwamba amekubali kukaa kwenye kona, lakini utanisaidia Saidi, kuna target inatafutwa hapo.
Naam.
Kama sio kupiga left hook basi ni kupiga uppercut, kwa sababu namna ambavyo anakimbilia kwenye kona, kana kwamba kuna ishara hivi ambazo mpinzani wake Emmanuel Martey naye amekuwa bora sana kuweza kung'amua hiyo mitego ambayo ASEMAHLE amekuwa akitengeneza.
Na ASEMAHLE kama sasa hivi anajaribu kumuonyesha Emmanuel Martey kwamba hebu njoo basi tu box, acha kukaa pembezoni mwa kamba, njoo tu box.
Nice.
Na Emmanuel Martey naye amekuwa mjanja, kama anamuonyesha kumtamanisha ili aweze kupiga.
End of round number 4. Fighting out of the red corner, ASEMAHLE WELLEM, wearing his white and goldish trunks, is fighting against.
Raundi ya 4 imetamatika. Raundi ya 4 imetamatika.
Nzuri, anapiga jab lakini zinakuwa zinafika kwenye gadi ya Emmanuel Martey. Na moja kati ya fight yenye akili kubwa sana ama matumizi makubwa sana ya akili basi ni fight hii. Wote wamekuwa na matumizi makubwa ya akili, lakini pia uwezo wao wa kupata international games ndio wameweza kuwafanya hadi hivi sasa waweze kutupa game nzuri hadi hivi sasa.
Tunatamani kupata knockout. Mtu kadondoka, lakini mpaka sasa inaona kadri mapambano yanavyozidi kwenda tunaona kama ni ndoto, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Labda technical.
Inawezekana mpaka tunamaliza mapambano yote leo tusipate knockout.
Tumepata moja technical ya main card.
Ile ya technical, ile mtu hajadondoka bwana. Unataka kuona
Unataka mtu apigwe bomba.
mtu kakutana na bomba, mtu chali. Kumbukumbu imekata.
Ya, maboksa wamejiandaa, kila mtu amejiandaa, kwa hiyo kila mtu hawezi kukubali kupigwa kwa namna hiyo.
Wamejiandaa mazoezi na ukitaka kuamini hilo, angalia namna ambavyo kona zinafanya kazi yake. Kila muda wamekuwa wakikumbusha kwamba utakuwa uweze kujilinda, utakuwa uweze kucheza hivi. Lengo tu ni kuepusha hizo mazingira za kupatikana kwa KO.
Manuel Martey anajaribu kucounter, lakini ASEMAHLE amekuwa mjanja zaidi. Refa anajaribu kuwatenganisha, akisema hebu achanieni. Watu wanataka kupata clean fight, watu wamelipia ili waje kupata burudani, sio kushikana shikana. Na bado anaendelea kulindana, bado anaendelea kila mtu kucheza kwa tahadhari.
Raundi ya tano inakwenda kumalizika na ukitazama namna ambavyo wameendelea kuonyesha ubora, angalia namna ambavyo wanapofanya ile body movement, namna ambavyo wanaleta machejo ya hapa na pale, inaonyesha kwamba ni mchezo wenye triki kubwa sana, lakini yote kwa yote kona zote mbili zimejiandaa kwa ajili ya huu mchezo.
End of round number 5, mwisho wa raundi ya tano. Kumbuka kwamba pambano hili ni pambano la raundi 10 ambapo katika kona nyekundu ni ASEMAHLE WELLEM, yeye akiwa amevalia bukta yake nyeupe ikiwa ina michiri na rangi ya gold pia.
Unajua, unapopata fight ngumu ni majibu ya kuwa 100% maandalizi yenu yamekamilika.
Lakini katika kona ya bluu ni Emmanuel Martey akiwa amevalia bukta yake nyekundu ikiwa na rangi nyeupe pamoja na silver.
Kinachofuata ni nani amemzidi mwenzake ubora, ndio hichi ambacho kinaendelea hapa.
Kumbuka usiku huu unaletwa kwenu kwa nguvu kubwa kabisa, si wengine bali ni
Naam, yani ukizungumzia ufiti, yani maandalizi, kwa maana ya maandalizi
Yeah.
Mafia Boxing Promotion, tukiwa live kupitia TV3 katika Star Times na Azam TV, lakini vile vile tuko nao GSM, Asus, S&S Logistics.
wote walipewa muda sahihi wa kujiandaa na wote wamejiandaa. Sasa hapo kama ulivyosema ni kwamba nani anamzidi mwenzake kwenye hayo maandalizi au kwenye
Tunaye makamu wa TPB.
Unasikia hivyo vibao hivyo, kwa maana unajulishwa zimebaki sekunde 10.
Kwamba sekunde 10.
Na hizo unatakiwa uzitendee haki kama kuna hizo bwana, ukiona hicho kibao kimepigwa, hizo sekunde 10 unatakiwa uzifanyie kazi sana.
End of round number 7, mwisho wa round ya 7 for a bout that is scheduled for 10 rounds. The vacant belt is the WBO Africa Light Heavyweight Championship belt.
Pambano
Amepiga nzuri. Natamani kumuona Emmanuel akipiga walau heavy punch ambazo zinaweza zikawa kama hizo ambazo anazopiga ASEMAHLE WELLEM. Asemahle
Anasubiri sana yani, afu raundi zinazidi kwenda. Yani sijaelewa kuna kitu gani anasubiri.
ni raundi takriban ya pili hajascore kwa sababu ya hiyo kuchelewa, na amekuwa akizuia sana. Sasa shida inakuja mnapomaliza raundi 10 unakuwa na possibility ndogo sana ya kuweza kushinda, kwa sababu mwenzako amekuwa amekushambulia sana, lakini pia katika yale mashambulizi aweze akakosa yote, kuna machache ambayo anaweza akawa ni kama points. Kwa hiyo Emmanuel anatakiwa aweze kujitazama katika hizo raundi mbili ambazo zimesalia, sababu this time around tunazungumza ni sekunde takriban 10 ambazo zimeweza kubaki katika hiyo raundi ya 8. Kwa hiyo bado wana raundi mbili mkononi ambazo zinaweza zikabadilisha huu mchezo. Na mimi nina imani vijana wote wawili energy bado ipo juu, hakuna mtu ambaye ameonyesha kwamba ameelemewa.
Yeah, wote
Yeah.
End of round number 8 for a bout that is scheduled for 10 rounds with the WBO Africa Light Heavyweight Tisa.
wamefanya mazoezi, wote wamejiandaa. Ndio maana unaona fight bado inaendelea. Pia wana enjoy sana. Yeah, wakati mwingine kuna mashabiki wanapenda tu ile watu wanapigia, kuna watu ambao wanapenda hii statistics ya, yani haya mahesabu ya ngumi kama hivi wanavyocheza hawa watu. Kwa hiyo kuna watu wana enjoy. Nimetumiwa message hapa kutoka mtaani kwangu Mbagala Mponda.
Mitaa ya South huko.
Huko hamna South ndio ninakoishi sasa hivi. Ila huko Mponda ndio ambako nimezaliwa. Yeah.
Anaendelea kuenjoy burudani ya knockout ya mama
Naam. Season ya 7.
msimu wa 7 huu mfululizo,
Yeah. Watu hawalali bwana.
na kadri msimu unavyozidi kwenda mbele, basi ubora unazidi kuongezwa kwenye namna ya maandalizi, ubora wa mabondia ambao wanashiriki kwenye ngumi hizi, kila kitu kimekuwa bora zaidi, na tarajia knockout ya mama ijayo ambayo itakuwa ni ya msimu wa 8 itakuwa bora zaidi ya hii ambayo tunaiona ama tumeishuhudia.
Nice combination.
Wanaendelea ku seconds wanaendelea kutoa maelekezo kutokana na wanasema maji yasije yakazidi unga, kwa sababu raundi zinaendelea kuyoyoma kwa zaidi ya dakika hizo 3 ambazo wanaendelea kupigana, naweza nikasema hivyo, wakiwa na raundi moja mkononi. Asemahle ana jukumu, yes, body punch nzuri sana na umeona sasa hivi amejaribu yes, body punch nyingine, lakini kitu ambacho alitakiwa kukifanya muda mrefu sana Asemahle, na nilikwambia, lakini ukasema faida kidogo ya mikono inaweza ikawa ni favored kwa Emmanuel Martey ambaye amekuwa akifanya body punch
Nice body punch. Yeah, yani lile gadi lake linazuia maeneo yote, anazuia kichwa, anazuia na maeneo ya mbavu ya.
kifua na tumbo.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kumfikia kidogo. Lazima uwe na mahesabu makali sana ndio uweze kumfikia.
Angalia namna ambavyo Emmanuel Martey anainama hivi, kuna muda haiwezi kuwa advantage kwa Asemahle kuweza kupiga uppercut ama kupiga left hook ambayo inaweza ikamletea madhara
Yeah, ni faida endapo kama itamkamata, lakini kama itamiss, kwa maana atakuwa yupo kwenye eneo yeye sasa sahihi la kupiga counter.
ya kupiga counter.
Yeah. Anaweza kupiga right hand ikawa ina madhara juu yako. Kwa hiyo sio kila mtu anapoinama tu unaweza ukapiga hapa kati. Kuna timing.
Kuna nyingine anafanya head
Kapigwa jab,
Nice jab.
movement sana.
jab, jab combination.
Nice combination. Mashabiki wamesimama.
Anatakiwa kutumia.
Walilala kidogo.
Msisimko wa ngumi ni pale ambapo mtu anapiga combination.
Naam.
Kuna msisimko fulani waga wanaamka pale.
Nice body punch.
Nasikia second wa Emmanuel Martey akiwa anaongea.
Sekunde 10 hizo zimesalia kumalizika kwa raundi ya 9. Wana raundi moja tu mkononi ambayo inaweza ikaamua nani anastahili kuwa bingwa na nani ambaye anapoteza.
End of round number 9 for the bout that is scheduled for 10.
Nzuri na nimetoka kuzungumza sijamaliza, na anaweza anapiga nyingine, amekubali.
Nice. Nice jab.
Hizo zote ni ana score, apigi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo
Yeah.
Anamuonyesha ngumi kwamba nishakuweza sasa, ngoja nicheze nikuonyeshe kwamba ngumi zinachezwa vipi.
Yes. Ni tricky. Ni trick, yes. Anajaribu kupiga combination kwa
Yeah. Umakini unatakiwa. Ringi yenyewe inaonekana kama kuna utelezi utelezi fulani.
yes.
Nice right.
Emmanuel Martey asije akapanic, akipanic anaweza akachezea punch ambayo inaweza ikawa na madhara kwake. Aendelee kudominate nidhamu ambayo ameanza nayo toka raundi ya kwanza, lakini asipagawe na pressure ya mashabiki, kwa sababu unapopagawa na pressure ya mashabiki inaweza ukaja ukawaza namna gani inapoteza pale pale, unawaza unakutana na punch ambayo inaweza ikakuangusha. Kwa hiyo aendelee kuwa na ubora huo huo, makini huo huo, angalia namna ambavyo anatoa punch wakati anapigwa katika gadi yake. Kwa bado ana energy na hizo combination ambazo anazitafuta ASEMAHLE ni kutafuta tu namna nzuri ya kumaliza pambano, kwa sababu anapopata kuscore katika dakika za jioni inamsababishia yeye kuweza kuwa na possibility kubwa sana ya kuondoka na ushindi.
Saidi Bwanga, wakati pambano lilikuwa linaelekea kutamatika, raundi ya 10 ndio hiyo zikiwa zimeelekea sekunde chache tu zimesalia pambano liweze kutamatika. Kuna kitu ambacho hawa mabondia labda wangeweza kufanya zaidi ya hiki ambacho tumekiona mpaka sasa.
Kwa ASEMAHLE naona amefanikiwa kwenye raundi zote 10, na kwa upande wangu mimi nampa bwana ASEMAHLE.
And that's the end of the bout. Mwisho wa pambano.
Ya, kwa sababu alichokionyesha, kwa maana kwamba huyu bwana mpinzani wake alikuwa anasubiri sana.
DJ, hauna oluchu kuda sijui ile nani wizikidi.
Yaani kama kuna kitu alikuwa anasubiri alafu hakijafanikiwa. Kwa hivyo ASEMAHLE amefanikiwa zaidi kwa raundi zote 10 katika kumscore vizuri huyu bwana Martey. Yeah. Ngoja tuone, tusubiri maamuzi ya majaji.
Yes, na pambano
Wao ndo wana macho makubwa, wao ndo wanaona zaidi.
limetamatika raundi ya 10 ambalo lilikuwa linamkutanisha bondia ASEMAHLE WELLEM.
Judge Roger Banner, he scored 99 to 91. Judge number 2, Judge Pendo Njau, she scored 98 to 92. Judge number 3, Judge Mensa Akapo, he scored 99 to 91. And now, your new WBO Africa Light Heavyweight Champion is none other than ASEMAHLE the Predator Wellem. Atapata pia na TV yake.